الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake kutuamsha salama. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo, kwani kuna wengi ambao walilala salama lakini hawakuweza kuamka salama, au wengine walilala salama lakini hawajaweza kuamka kabisa, kwamba watu wanasubiri kwenda kwenye mazishi. Sasa sisi kama Allah subhanahu wa ta'ala ametuachia tumeamka, hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vikao kama hivi huwa tunapenda kusema ya kwamba havipendwi na nafsi. Nafsi huwa haipendi kukaa katika vikao kama hivi. Sasa Allah akikupa taufiki ukawa ni mwenye kubaki katika vikao kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu anaweza akakaa katika vikao ambavyo havina maana na akakaa muda mrefu bila kuchoka, akakaa masaa kadhaa akiwa katika kikao hicho ambacho hapati thawabu kwa kupitia kikao hicho. Na wakati mwingine yawezekana pia mtu akawa ni mwenye kupata dhambi kwa kupitia kikao kama hicho, lakini ndio vikao ambavyo vinapendwa na nafsi. Mtu anaweza akakaa kwenye TV yake au kwenye na simu yake anaangalia movie fulani, anaweza akachukua muda mrefu, hasinzii, hachoki, anaweza akachukua muda mrefu.
Lakini kwenye vikao vya kheri kama hivi nafsi inakuwa ni ngumu, nafsi inakuwa haipendi. Lakini tujaribu kuzilazimisha hizi nafsi zetu katika vikao kama hivi, kwa sababu nafsi ukiilazimisha kheri itafikia mahala itaipenda kheri hiyo na itakuwa ni yenye kuifanya. Kwa hiyo tunatakiwa kuzilazimisha nafsi zetu kukaa katika vikao vya kielimu kama hivi kwa ajili ya kupata faida, kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Na kwenye vikao kama hivi kwa hakika hautotoka patupu, kuna kitu ambacho utajifunza kwa kupitia vikao hivi. Kuna kitu ambacho utajifunza. Yawezekana unafahamu mengi, lakini kwa kupitia vikao hivi unaweza ukajifunza mengi vile vile. Leo tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu Nawaqidhul Islami, vitenguzi vya Uislamu. Leo tutakuwa katika kitenguzi cha pili ambacho ni man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita, ni mtu atakayejalia, atakayeweka kati yake na kati ya Allah kuna kitu hapo katikati, au kuna vitu hapo katikati. Yad'uuhum, anaviomba vitu hivyo, wayasalhum shafa'a, na anaviomba viweze kumuombea kwa Allah, wayatawakkalu alaihim, na anavitegemea. Shekhe mwenye kitabu anasema atakayefanya hivyo kafara ijma'an, huyu atakuwa tayari amekufuru, tena kwa maafikiano ya maulama kwamba huyu sio Muislamu. Mtu atakayeweka kati yake na kati ya Allah, ana vitu vyake ambavyo anaviomba viweze kumfikishia maombi yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au anaviomba vitu hivyo viweze kumuombea msamaha kwa Allah, viweze kumuombea Allah msamehe, lakini pia anakuwa ni mwenye kuvitegemea vitu hivyo, huyo kwa hakika sio Muislamu. Asharhu, Sheikh Fauzani anasema hadha naw'un min an-naqid al-awwal, asema aina hii ya kitenguzi ni aina ya kile kitenguzi cha kwanza ambacho tulijifunza. Na hicho kitenguzi cha kwanza tulisema ni mtu kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, shirki. Shirki ni miongoni mwa mambo ambayo yanamtoa mtu katika dini na anakuwa sio Muislamu tena. Hakuna Muislamu anafanya mambo haya. Unapomuona Muislamu anafanya mambo haya, huyu atakuwa amebaki tu na jina la Kiislamu, lakini uhakika ni kwamba sio Muislamu. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuogopa na vitu vya kukaa navyo mbali kwa ajili ya kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maisha ya duniani ni mahala pa kuondoka, hakuna atakayekaa milele. We mshirikishe Allah utakavyomshirikisha kwa sababu ya kutaka kuendelea kuishi, lakini ujue kwamba iko siku utaondoka katika ulimwengu huu na utakufa hali ya kuwa wewe sio Muislamu, na hii ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo ana aina hii ya kitenguzi miongoni mwa vitenguzi vya Uislamu ni miongoni mwa aina ya kile kitenguzi cha kwanza, wa huwa alladhi yaj'alu bainahu wa baina Allahi wasaita, naye ni yule ambaye ameweka kati yake na kati ya Allah vitu ambavyo vinamfikishia mambo yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin ash-shaykh afradahu, lakini Shekhe Muhammad ibn Abdul Wahhabi ameliweka Jambo hili limejitegemea. Waja'alahu naw'an mustaqillan, na akalifanya jambo hili ni aina ambayo inajitegemea, likathrati wuqu'ihi, kutokana na wingi wa kutokea kwake. Lianna hadha yaqa'u mimman yad'una al-islama, kwa sababu jambo hili huwa linatokea kwa watu ambao wanadai ya kwamba wao ni Waislamu. Wa hadha kathirun inda alquburiyin, na hili mara nyingi huwa linatokea kwa watu ambao wana tabia ya kuabudu waliomo katika makaburi. Wanapopata matatizo, twendeni tukawaeleze watu wa makaburini waweze kutuondolea matatizo haya. Twendeni kwenye makaburi ya mababu tukawaombe mababu waweze kuondoa haya matatizo. Ndipo watu wanakwenda kwenye makaburi na kueleza matatizo yao. Enyi mliolala katika makaburi haya, mababu na mabibi, katika familia yetu watu hawana kazi, tunaomba muwajalie watu hawa waweze kupata kazi. Enyi mliolala katika makaburi haya, kuna watu hawajaoa wala hawajaolewa, tunawaomba muwajalie watu hawa waoe na waolewe. Enyi mliolala katika makaburi haya, kuna watu wagonjwa wanaumwa, tumekuja tunakuombeni muwaondolee hawa wagonjwa maradhi yao. Enyi mliolala katika makaburi haya, tumekaa muda mrefu hatuna mvua, tumekuja kwenu nyinyi kuwaomba, tunaomba mtuletee mvua. Na mfano wa hayo. Watu wanayafanya haya na wao wakiwa hawajui kwamba huo ni ushirikina na ni kitu kibaya, na kitu hicho kitawaingiza katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yataqarrabuna ila alwaliyi, watu wanajiweka karibu na walii. Mtu anasema kwamba mimi ni walii, mimi ni sharifu. Liyashfa'a lahum inda Allah, ili waweze kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafahamu ya kwamba Allah yupo, lakini sisi hatuna hadhi wala hatuna daraja ya kumuomba Allah moja kwa moja. Ni lazima tupitie kwa hawa, lazima tupitie kwa masharifu, lazima tupitie kwa mawalii, lazima tupitie kwa watu wema, lazima tupitie makaburini. Kwa hiyo wanasema kwamba tunawaomba hawa ili wao waweze kutuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au yusilu hawaijahum ila Allah, au hao ambao wanawaomba ili wawafikishie matatizo yao na haja zao na mahitajio yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bizaamihim, kwa madai yao. Hadha ittikhadhu alwasaila, huko ni kufanya wasila, ni kufanya ukati na kati, min duni la azza wa jalla, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yadhbahu lahum, wakati mwingine wanawachinjia wao. Watu wanakwenda makaburini wanachinja, na haya tunayaona yanafanyika katika jamii. Kwa matatizo yaliyotokea, basi watu wanakwenda wanapeleka kondoo wanachinja pale kaburini, au wanakwenda na mbuzi wanachinja pale makaburini. Wayandhiru lahum, na wanaweka nadhiri kwa ajili yao. Wayastaghithu bihim, na wanaomba nusra, wanaomba mafanikio kwa kupitia vitu hivyo. Haya mambo yako, mtu anakuwa na kitu ambacho yeye anaona kitu hicho kinamfikishia maombi yake kwa Allah, kitu hicho kitamsaidia kumrekebishia mambo yake. Na wakati mwingine kabisa mtu anajua kwamba hichi ninachokiomba hichi kitanifanyia wepesi mambo yangu. Sio kwamba Allah chenyewe kiniombea kwa Allah, hapana, chenyewe hichi kinanifanyia wepesi katika mambo yangu.
Kitafanya mambo yangu yaweze kukaa sawa sawa. Juzi nilikuwa na shekhe mmoja akanipa kisa ambacho alikiona yeye wiki iliyopita, alikiona yeye mwenyewe live siku ya Jumamosi iliyopita. Ni shekhe miongoni mwa mashekhe wa hapa Arusha. Alitoka hiyo siku ya Ijumaa hapa akaenda Moshi Kidao. Jumamosi nikakutana naye. Na mimi Jumamosi pia nilienda Moshi Kidao. Nikakutana naye akanambia, bwana, kuna kisa nimekikuta hapa Moshi kinasikitisha. Nikamwambia kikoje bwana? Nikamwambia nikiwa pale stendi nilimkuta mtu mmoja akiwa anaongea na simu muda mrefu, lakini alichokuwa nakiongea ni matatizo tu ya kifamilia. Baada ya kumaliza kuongea matatizo ya kifamilia, akaingiza mkono mfukoni mwake akatoa msalaba. Basi alipoutoa ule msalaba akawaambia, akaueleza msalaba kwa bwana, wewe ndio umesema utabeba matatizo yetu na utaondoa matatizo yetu. Ninakuomba kwa utukufu wako uweze kuniondolea matatizo niliyokuwa nayo. Si hata nipelekee matatizo haya kwa Allah. Yani anauomba msalaba moja kwa moja kwamba ewe msalaba, ninakuomba matatizo haya ambayo ninayo niondolee. Akaeleza matatizo yake mengi akiwa ameushikilia msalaba na ueleza. Alipomaliza akauweka mfukoni. Basi akaangalia pembeni akamuona shekhe, akamsalimia shekhe, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe akamwambia, bwana, wewe kwa haya niliyoyaona wewe wala sio Muislamu kabisa. Kabia shekhe, mimi ni Muislamu kabisa. Ya shekhe, wewe ni Muislamu, mbona unafanya mambo ambayo hata Wakristo wenyewe hawafanyagi mambo haya? Hatujawahi kuona mtu anatembea na msalaba, anapofika mahala anautoa mfukoni anaanza kuomba. Hatuwaoni wakifanya mambo haya. Ina maana wao wameendelea kuliko hata wao. Ambia shekhe, bwana, unajua haya ni matatizo tu ya kikazi. Hili ni jambo ambalo nilielezwa na bosi wangu kwamba lina manufaa ninapokuwa na matatizo, basi matatizo yangu yote nayaeleza hapa ili yaweze kutatuliwa, lakini ukweli ni kwamba mimi ni Muislamu. Sheikh akamfikishia hicho alichomfikishia, akasema kwamba atajirekebisha, ataachana na mambo kama hayo. Alhasil ni kwamba watu wanafanya mambo ya ajabu, Muislamu anafanya mambo ya ajabu. Mambo kama hayo yanamtoa mtu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu naomba kitu ambacho chenyewe kikianguka pale stendi hakiwezi kujiondoa na kikakimbilia hata ndani, mvua imeanza kunyesha, ngoja niingie ndani nijinusuru. Kitu ambacho hakiwezi kujinusuru chenyewe, lakini mtu bado anakiomba. Leo ni wangapi ambao wanatembea na mahirizi katika mifuko yao wakiwa wana imani ya kwamba hirizi hiyo inamlinda na kumkinga na mabaya? Hirizi ambayo ikidondoka hapo chini takanyagwa kanyagwa na watu haiwezi hata kukimbia, kwamba hebu ngoja nijinusuru nijiondoe na haya madhila, nisiendelee kukanyagwa na maviatu hapa, ngoja niingie hata ndani, au ngoja niruke basi niingie hata kwenye mfuko wa jamaa yangu. Lakini bado mtu anatembea na vitu kama hivyo akiwa anaamini ya kwamba kitu hicho kinamsaidia. Mambo kama haya yanafanyika katika jamii kwa hakika, na tuna jukumu la kukemea vitu kama hivi. Wayaqulu, na mtu anaviomba vitu hivyo huku anasema hadha laisa bishirkin, jambo hili sio shirikina. Hadha inma huwa tawassutun, Hakika jambo hili si vinginevyo, hapa tunatafuta ukati na kati, tunatafuta kitu cha kutufikishia maombi yetu na matakwa yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talabu wasita, huku ni kutaka ukati na kati. Wa shafa'atin tusiluni, na nataka shafaa, uombezi ambao unanifikishia mimi haya ninayoyaomba ila Allahi, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha rajulun salihun, huyu ni mtu mwema. Makanatu inda Allahi, lahu makanatu inda Allah, ana daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni walii, huyu alikuwa ni shekhe mkubwa. Kwa hiyo namueleza matatizo yangu ili aweze kunipelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa ana ataqarrabu ilayhi, mimi najikurubisha kwake yeye, min ajli an yuqarribani ila Allah, ili aweze kunikurubisha mimi na kuniweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi hujjatuhu, hizi ndiyo hoja zake. Mtu anayeyafanya haya, unapomweleza kwamba kitu hichi hakifai, hoja atakazokupa ni hizi, kwamba mimi sikiombi kitu hichi ili kiweze kunipa kitu, mimi nakiomba kitu hichi kinipelekee maombi yangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakieleza kitu hichi kinipelekee maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simueleze Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo hii ndio hoja yake, wa hiya hujjatul mushrikina al-awwalina, na hiyo ndio ilikuwa ni hoja za washirikina wa mwanzo, ndivyo walivyokuwa wakifanya. Allah anasema walladhina ittakhadhu min duni llahi awliyaa, na wale ambao wamejifanyia kinyume na Allah walinzi. Ma na'buduhum, wanasema hatuwaabudu hawa au hatuviabudu hivi, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa kwa ajili ya kutuweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaquluna, wanasema ma ja'alnahum shurakaa lillah, hatukuyafanya haya au hatukuwafanya hawa ni washirika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin ja'alnahum wasaita, lakini tumewafanya wao ni wakati kati yetu sisi na Allah. Yuqarribunana, ambao wanatukaribisha na kutuweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu sammahu shirkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiita kitendo hicho ni ushirikina. Allah anasema wayabuduna min dunillah, na wanaabudu kinyume na Allah, ma la yadhurruhum, vitu ambavyo haviwadhuru hao, wala yanfa'uhum, wala hawawapi wao manufaa. Wayaquluna, na wanasema haulai shufa'auna inda Allah, hawa ni waombezi wetu kwa Allah. Qul, sema ewe Muhammad, uambie, atunabbiuna Allah, hivi mnamwambia Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ardi, hivi mnamwambia Allah mambo ambayo hayajui katika mbingu na ardhi. Mnadhani ya kwamba Allah hayajui mambo yote yaliyomo ndani ya ardhi na yaliyomo ndani ya mbingu? Subhanahu, ametakasika Allah, ameepukana Allah wa ta'ala, na aliye mtukufu, amma yushrikuna, na yale wanaomshirikisha Allah. Allah yuko mbali na mambo hayo. Fasammahu shirkan, Allah subhanahu wa ta'ala akaliita jambo hili ni ushirikina, maa annahum yusammunahu tashaffuan, pamoja na kwamba wao wanaita ni uombezi, Allah akauita huo ni ushirikina. Wa hadha huwa alwaqi'u, na hichi ndicho chenye kutokea, anna kathiran mimman yad'una alislama, Hakika watu wengi miongoni mwa watu ambao wanadai ya kwamba wao ni Waislamu na wana majina ya Kiislamu, wama yafalunahu ma'al quburi, na yale ambayo wanayafanya pamoja na makaburi. Wengi wao ni Waislamu, wanakwenda makaburini kwa ajili ya kuwaomba walioko makaburini, wengine wakiwaona kwamba ni mawalii, wengine wakiwaona ya kwamba ni masharifu, wengine wakiwaona kwamba ni watu wema, wengine wakiwaona ya kwamba huyu alikuwa ni mtu ambaye alipewa maono. Mambo haya yanafanyika hivi sasa, na wanaoyafanya mambo hayo ni Waislamu. Wa hunaka ulamau yudafiuna an haulai, na vile vile kuna wajuzi ambao wanawatetea watu hawa, na vile vile kuna maulama wa Kiislamu ambao wanawatetea watu hawa. Utakuta mtu anatoa hoja zake, hoja za kuwatetea washirikina. Hii ni hatari. Wayaquluna, na wanasema hadha laisa bishirkin, wanasema huu sio ushirikina. Ashirku ibadatul asnami, kwa sababu ushirikina ni kwenda kuabudu masanamu, lakini hichi kinachofanywa na watu hawa, huu sio ushirikina. Tena anaweza akakwambia wewe hujajua maana ya ushirikina. Hii sio shirki. Shirki ni kwenda kuabudu masanamu. Wa haulai ma yaabuduna asnaman, na hawa hawaabudu masanamu. Kwa hiyo siwakataze, wache waendelee na mambo yao, wayaombe makaburi yaweze kuwafikishia matatizo yao kwa Allah, wawaombe watu wema ili waweze kuwafikishia matatizo yao kwa Allah, waombe mapango na miti mikubwa mikubwa ili iweze kuwafikishia matatizo yao kwa Allah. Ya subhanallah, utakasifu ni wa Allah. Ibadatul asnami, kuabudu masanamu, nau'un min anwa'i shirki, ni aina miongoni mwa aina za ushirikina. Ushirikina una aina nyingi. Ashirku huwa ibadatu ghairi llah, ushirikina ni kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawaun kana sanaman, ni sawasawa hicho unachokiabudu ni sanamu, au shajaran, au ni sawasawa hicho unachokiabudu ni mti, au hajaran, au ni sawasawa hicho unachokiabudu ni jiwe, pango, au kabran, au ni sawasawa hicho unachokiabudu ni kaburi, au waliyan, au ni sawasawa hicho unachokiabudu ni wali au sharifu, au malakan min almalaika, au hicho unachokiabudu ni malaika miongoni mwa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, au waliyan min alawliya, au ni wali katika mawali, au salihan min as-salihina, au ni mtu mwema katika watu waliokuwa wema. Hadha huwa shirku, huo ni ushirikina. Walaysa shirku ibadata al-asnami faqatu, na ushirikina sio mtu kuabudu masanamu tu. Mtu akiabudu makaburi, akaenda makaburini akafanya ibada zake, akaomba walioko makaburini, huyu amemshirikisha Allah na ametoka katika dini ya Allah. Na haya mambo ni lazima yaelezwe ili watu wachukue tahadhari. Tumesema ya kwamba mambo haya nawaqidul islami, mambo yanayotengua na kuuharibu Uislamu wa mtu, mambo haya ni ya msingi na ni muhimu yaelezwe ili watu waweze kuyafahamu, watu wachukue tahadhari. Usije ukawa unaishi unasema wewe ni Muislamu, kumbe tayari ulishatoka katika Uislamu siku nyingi. Mwisho wa siku unakuja kufa, unakufa hali ya kuwa wewe sio Muislamu. Unaondoka na jina la Kiislamu lakini Uislamu wenyewe hauna. Ulishauharibu kwa kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mambo haya yanaonekana ni mambo madogo sana katika jamii, lakini mambo haya ni mambo makubwa sana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya ni makubwa sana kwa Waislamu. Ni lazima Waislamu wachukue tahadhari kwa ajili ya kuilinda na kuitetea dini yao, wasije wakapoteza dini yao na wakabaki na majina ya Kiislamu, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala si Waislamu. Kwa mambo haya yanafanyika na watu wanaona ni mambo ya kawaida sana. Tena mambo haya yanafanyika sana Disemba, kwamba ndio muda ambao watu wana nafasi, ndio muda ambao watu wana likizo, kila familia wanakutana Disemba. Mambo yanayofanyika ni ya hatari, mambo yanayofanyika ni ya kutisha, mambo yanayofanyika ni ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wanafanya michango, wanachanga kwa ajili ya kutengeneza mambo kama haya. Kwa hakika Muislamu unatakiwa kuilinda dini yako, ubakie kuwa na dini, usiyafanye mambo haya, unaweza ukapata hatari kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo hayo yanaweza yakakutoa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuyaache kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo itakuwa ndo mwisho wa darsa yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.